Kule Bungoma ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti hiyo wamefanya uchaguzi wa kuwachagua viongozi wawili watakaowakilisha maslahi yao katika chama cha ushirika maarufu kama Police Sacco. Zoezi hilo liliongozwa na afisa mtendaji mkuu wa Police Sacco Solomon Atsiaya, ambaye amewataka wawakilishi waliopewa nafasi kuwakilisha wenzao kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati ya kuimarisha maslahi ya wenzao kando na kupigania haki zao za kimsingi. Atsiaya amewarai maafisa wa polisi kuwekeza mapato yao katika sacco hiyo kwa manufaa yao ya baadaye. Zebedi Okweni na Anthony Kirini wameteuliwa kuhakikisha maslahi ya wanachama wao yanaimarishwa katika Police Sacco divisheni ya Bungoma.
Anthony Kerin and Ote Zebedi.
I believe that we are going to take this SACCO to the next level. Thank you for your votes. Thank you for your sacrifice. Thank you for the time that you took. I know most of you have gone without meals, but with the sacrifice that you've made, I'm sure we are going to work together. We are going to unite all members, recruit more members, and ensure that maybe we get the best dividends that we expect maybe come next year.
Nimepewa kibali, tutafanya kazi. Cha msingi, Kenya National Police DT Sacco iende mbele, na wewe kama mwanachama na mimi mpaka tuwe na amani, and we have to be comfortable where we are.
Police Sacco belongs to you, and you are the one who will make Police Sacco work for yourself. And one of the things you've done is today, putting the right leadership in place, and people who are able to make Police Sacco work for all of us. And I'll say Police Sacco will not be grown or progressed by other people. It is us here. Make sure you are saving well, and when you borrow, borrow to invest nicely, wisely, create wealth, and make sure things are working for you. Actually, that's the most important thing.
Shule ya upili ya